Na mimi nitatoa mchango wangu. Nitambue humbleness ya waziri na timu yake. Hamna shida na mtu, mnasikiliza. Lakini kama kawaida mimi nitashauri, na tukishauri tunaomba msichukulie personal, badala ya kujibu hoja mnafanya personal attacks, tunashauri. La kwanza, miradi ya barabara. Mheshimiwa Waziri, nimepitia randama lako ambayo imeainisha miradi mbalimbali ambayo mnataka kuitekeleza. Nimefanya uchambuzi wa miradi 69 ya barabara 69 yenye urefu wa kilomita 11,696.88. Kiwango cha fedha ambacho kimetengwa kwa mwaka huu wa fedha kujenga barabara mlizoziainisha kwa mwaka huu wa fedha ni shilingi bilioni 434.66. Miradi hii 69. Sizungumzii miradi yote kiujumla wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia gharama ya ujenzi wa kilomita moja ya lami, kilomita moja ya lami ni kati ya bilioni 1 ama bilioni 2. Kwa shilingi bilioni 434 zilizotajwa, inatuambia kama gharama za ujenzi ni bilioni 1 kilomita 1, maana yake katika kilomita 11,696 mlizoziainisha zitajengwa kilomita 434 tu. Kwa hii miradi 69, kama ni bilioni mbili mbili kwa kilomita 1 ambayo ndio standard ya sasa hivi, zitajengwa kilomita 217. Sasa siku zote nimekuwa nikisema kwamba wabunge tunakuwa tunaeleweshwa tukiona barabara zetu zimetajwa, lakini tukienda kuangalia unaweza kukuta kuna hii barabara mashuhuri ya Kibirashi, unakuta kilomita 450 imepewa bilioni 5. Sasa bilioni 5 ni kilomita 2.5 ama kilomita 3. Sasa fikiria, mimi nazungumza randama lenu, kwa kama ninakosea utakuja kunisahisha, lakini Kibirashi limetengewa bilioni 5, maana kilomita 2. Sasa nawashauri wenzangu, colleagues, nendeni mkapitie randama, alafu utoke ujue ulivyoambiwa umepewa kilomita 50, hela kwa mwaka umetengewa kiasi gani? Ndio maana mheshimiwa mwenyekiti, wabunge hawaishi kulalamika.
Taarifa, mwenyekiti.
CAG, mheshimiwa, naomba ndio muda wangu.
Taarifa Mheshimiwa.
Atajibu.
Taarifa Mheshimiwa, mwache tumpe taarifa kidogo aseme. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri anaosema Mheshimiwa Halima, naomba kumpa taarifa kwamba miradi yote mikubwa ukiondoa darasa ambalo linajengwa kwa force account au zahanati, miradi mingine yote inayojengwa kwanza, time frame yake inazidi mwaka mmoja wa budget. Kwa mfano, barabara ya kutoka Karatu kwenda mpaka Maswa haitarajiwi ijengwe ndani ya mwaka mmoja. Barabara ya kutoka Mikumi kwenda Rumecha mpaka Rondo kule Songea haitarajiwi ijengwe mwaka mmoja.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Barabara ya kutoka Handeni Kiberashi mpaka Singida haijengwi mwaka mmoja.
Mheshimiwa, unanipotezea muda wangu, naomba unipe muda.
Kwa hiyo kinachofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa, ameshakuelewa huyu. Mheshimiwa Halima.
Naomba nipewe dakika 2, Mwigulu utajibu.
kinachofanyika inatolewa down payment na baada ya hapo certificate zinaanza kutolewa na kulipiwa kadri kazi inavyotekelezwa.
Mheshimiwa Waziri, utanijibu.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa, kama waziri wa fedha anaona ni value for money kwa barabara moja kwa mwaka mmoja kujengwa kilomita 2, nina mashaka. Na mheshimiwa CAG amesema, CAG katika ripoti yake amesema hivi, TARURA na TANROADS hawa hapa wana madeni kutokana, kwanza Tunakuwa na project nyingi, hatuna fedha za kulipa, hatulipi wakandarasi kwa wakati. Matokeo yake ni nini? Tunaambiwa kutokana tu na madeni haya ya bilioni 673 tumetoa riba malipo shilingi bilioni 69. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, common sense, bilioni 69 unajenga kilomita 69 za barabara kama thamani ni bilioni 1. Kwa nilikuwa nasema mwenyekiti, na uzuri kamati ya bunge ya budget, mwenyekiti wangu yuko hapa Mheshimiwa Silo, mwaka jana 2022-2023 wakati tunatoa hotuba yetu ya mpango wa maendeleo ya taifa 2022-2023 tulisema masuala yafuatayo mheshimiwa. Tufanye masuala yafuatayo. Kwanza tulishauri barabara zijengwe chache zisiibuliwe mpya, ili kazi ikifanyika ifanyike kwa ukamilifu wake. Tulipendekeza mapendekezo mengi sana, tukaishauri serikali, hamsikilizi. Matokeo yake ni nini? Riba 70 billion for nothing. Hilo la kwanza. La pili, bandari yetu. Naomba tuzungumza masuala machache. La kwanza, hakuna mtu yeyote atakayepinga sekta binafsi isishirikiane na serikali kwenye uwekezaji. Haipo, kwa sababu bila sekta binafsi mambo hayaendi. Lakini muhimu ni kujiuliza, sekta binafsi hii ambayo tunataka kwenda kuichukua, tumejifunza tulikotoka? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na TICS for 20 years. TICS ilikuwa ni mwiba sugu wa bunge 2008 hapa. Baada ya serikali kuingia chaka 2008 tukaweka resolution kwamba ikavunje mkataba. Ilishindikana. TICS imekuwa donda ndugu mpaka mkataba uliisha Disemba juzi. Ndio maana leo Mheshimiwa Waziri unatueleza faida ya TICS kuanzia 2012 mpaka 21, hujatuambia toka 2001 mpaka 2010 taifa limepata nini? Mimi nashauri tasikiliza, mtaacha, tusikurupuke, tufanye tathmini ya kina, tulikosea wapi, tunaendaje, tusije tukajikuta ndugu zangu makosa ya TICS yanajirudia. Mmepewa dhamana, lakini nchi hii ni ya Watanzania. Nyie mmepita tu kwa whichever decision itakayofanyika, ifanyike tathmini ya kina. Sio tayari tuna wawekezaji wetu kapuni, tunakuja hapa tuna wabunge tunachangia, wabunge tunatoa misuli hapa, afu tunashindwa kuja kuisimamia serikali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili la bandari, bandari ni usalama wa nchi, bandari ni roho ya nchi, bandari ndio future ya watoto wetu. Tusifanye makosa kukurupuka kwa sababu tuliwaamini miaka 20 iliyopita.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Halima, muda wako umeisha.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.